Kwa kawaida binadamu ameumbiwa kupenda kupata utulivu na hasa pale anapokuwa na changamoto fulani fulani ikiwemo changamoto za kimaradhi. Na hilo linatatuliwa na hospitali ya Rufaa ya Nkinga, kwani inazo wodi binafsi ambazo zimetengwa maeneo maalum ambayo hayana mwingiliano kabisa na watu wengine wanaofika katika hospitali ya Rufaa ya Nkinga. Na kwa kuwa hospitali ya Rufaa ya Nkinga ni moja kati ya taasisi kubwa ambazo zinapatikana katika mkoa wa Tabora, nitakwenda kukupitisha, na kabla ya kupitisha mtazamaji, nataka nizungumze na mmoja kati ya wauguzi katika wodi hizi. Ni wodi ambazo ukifika mtazamaji hutadhani kama uko eneo la hospitali. Ni eneo ambalo limejitenga kabisa, lina utulivu wa hali ya juu, na viongozi wengi ikiwemo viongozi wa dini na viongozi wa taasisi zingine hupenda kuzitumia wodi hizi, na ni kwa sababu ya utulivu. Ni eneo ambalo hakuna kelele, hakuna yani, huwezi kuamini kama uko, na ni eneo ambalo vyumba vyake ni vikubwa, vina sofa kama hivi unavyoona mtazamaji, nimekaa hapa, lakini pia kuna maji ya moto, kuna intaneti, kuna breakfast ya asubuhi, lakini pia kuna vyoo vya aina mbili, choo cha kukaa na kile cha kuchuchumaa, lakini pia kuna feni na huduma zingine, maji ya moto. Na nitakwenda kuzungumza na mmoja kati ya wauguzi ili aweze kutuambia huduma zinazopatikana zaidi, kwani yeye ndio muuguzi katika wodi hizi. Na ungana nami Eliud Sabuhoro wa NRH Digital.
Kwa majina naitwa Elizabeth Joshua, ni miongoni mwa wauguzi wanaofanya kazi katika wodi binafsi au private ward.
Sawa, hebu tuambie dada Elizabeth, kwa mgonjwa anayekuja kwenye hizi wodi zenu huku chini, ni huduma zipi anazozipata zaidi tofauti na wale ambao wanaolazwa katika wodi zile za kawaida?
Kwanza kabisa nikianza kuelezea eneo letu, wodi yetu ni wodi ambayo imejitenga sana na wodi zingine. Pia ni eneo tulivu sana na pia ni rafiki sana kwa mgonjwa. Tunapokea wagonjwa au wateja kutoka katika idara mbalimbali, ikiwepo idara ya watoto, idara ya magonjwa ya ndani, idara ya upasuaji, idara ya wazazi. Wote tunawapokea na tunawahudumia katika hali sawa kabisa.
Sawa, hebu tuambie, umesema tunataka tujue vyumba. Tunajua vyumba ndio changamoto kwa sababu mgonjwa mara nyingi anahitaji kukaa eneo ambalo ni tulivu, kama ulivyosema kweli huku ni eneo tulivu na linaonekana. Tunataka tujue kwenye vyumba, ndani ya vyumba utofauti, kuna vyumba vingapi na choo na nini, tuelezee. Tuanze kwenye chumba cha mgonjwa ambacho anachokuwa amelala.
Kwanza kabisa vyumba vyetu ni tulivu, vyumba ni vipana. Vyumba ambavyo analala mgonjwa ni vyumba viwili. Kwanza kabisa tukianza na chumba ambacho analala mgonjwa, kuna vitanda viwili ambacho anapata mgonjwa, anapumzika mgonjwa, na pia kuna ndugu ambaye atakuwa anamwangalia. Ndani ya chumba kuna choo. Ndani ya choo kuna vyoo viwili, kuna choo cha kukaa na pia kuna choo cha kuchuchumaa. Pia tukaenda mbali zaidi, kuna wagonjwa ambao wanahitaji maji ya moto na wengine wanahitaji maji ya baridi. Kwa hiyo tukafanya upendeleo kwa wagonjwa ambao wanapatikana wodi binafsi. Tukija kuhusiana na swala la sebuleni, sebuleni tukaweka TV kwa ajili ya mgonjwa kurefresh, kwa sababu wakati mwingine mgonjwa anaweza akawa na mawazo au ni msongo wa mawazo. Wakati mwingine tukaamua kumwekea TV, huo ni upendeleo ambao unapatikana katika wodi binafsi. Na pia kuna wifi kama mgonjwa akihitaji kuingia katika internet anapata wifi katika wodi yetu binafsi. Pia kuna sofa set. Mazingira yetu ni mazuri kama nilivyosema awali, eneo ni tulivu, ni rafiki sana kwa ajili ya mgonjwa.
Sawa, hebu tuongelee, tunaona walio wengi wanatumia bima. Kwanza mbali na keshi, tunajua huku mnapokea keshi. Kwanza mnapokea keshi na je, na bima mnazopokea, tuambie kidogo hapo.
Bima tunazopokea, tunapokea NHIF, NSSF, lakini kama mgonjwa wa NHIF au NSSF atapenda kuja kulala katika wodi hizi zetu, kuna kiwango kidogo sana ambacho anaweza aka afford kabisa kukilipa na akapata huduma nzuri kabisa huko. Na pia bima ambazo tunapokea ambazo zinajitosheleza kabisa, kuna Assemble, ni bima ambayo inajitosheleza, hauhitaji kuongeza chochote. Na pia bima nyingine ambayo inajitosheleza ni Strategies, hauwezi kuongeza kiasi chochote na utapata huduma sawa kabisa.
Lakini pia tukienda kwa wale ambao wa cash, tukienda kwa cash, watu ambao wanakuja kwa cash na wenyewe pia wanalipa huduma hii ni affordable sana, yani ni kiwango kidogo ambacho mwenyewe ukilipa hautajutia ukija wodi binafsi.
Sawa. Na huku pengine kwa namna ambavyo mnavyowahudumia, huwa mnahudumia watu wa aina gani? Hebu tuambie, yani wanaopendelea pendelea sana kuja huku.
Huku tunahudumia viongozi kutoka taasisi mbalimbali, kuna maaskofu, kuna viongozi wa siasa ambao wanapatikana wanakuja huku kuhudumiwa, na pia watu mbalimbali wanakuja kuhudumiwa, ambaye anaweza kuafford anakaribishwa, tunawakaribisha sana. Na pia tukafanya nafasi ya upendeleo huku, tunapata na chai, lazima mgonjwa wetu apate chai.
Mtazamaji wa NRH Digital, huyo uliotoka kumsikia ni muuguzi kama alivyojitambulisha, lakini pia kuzungumzia kwa undani zaidi kuhusiana na huduma wanazozitoa katika wodi binafsi hapa katika hospitali ya rufaa ya Nkinga. Nami nitakwenda kukupitisha ili uweze kuona kwa undani zaidi mazingira ya wodi, tukianza na mazingira ya nje, lakini pia chumbani, kwa maana kwenye vyumba, chumba cha sebule, lakini pia chumbani ambacho analala mgonjwa na maeneo ya choo.